Akishuhudia hafla utiaji saini mkataba wa ukarabati wa kivuko cha MV Magogoni baina ya Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania TEMESA na kampuni iliyoshinda zabuni Africa Marine General Engineering Limited, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa ameitaka kampuni hiyo kutumia vyema muda wa miezi 5 kuhakikisha wanakamilisha ukarabati wa kivuko hicho kwa lengo la kuwaisha shughuli za kiuchumi kwa wakazi wa Kigamboni.
Shuhudia utiaji saini wa mkataba wa ukarabati wa kivuko MV Magogoni kinachotoa huduma katika kituo hichi cha Magogoni Kigamboni mkoa wa Dar es Salaam. Ukarabati huu utakapokamilika utahakikisha na kurahisisha shughuli mbalimbali za kiuchumi na kijamii kwa wananchi wanaoishi wilaya ya Kigamboni, Ilala na maeneo mengine ya jiji la Dar es Salaam. Aidha, inatarajiwa kuwa usalama na ubora wa huduma zitakazotolewa katika kituo hiki zitazidi kuimarika zaidi. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, kama alivyosema mtendaji mkuu, gharama ya ukarabati huu itatumia bilioni 7.5 kwa ajili ya ukarabati wa kivuko hichi cha MV Magogoni. Mumepewa kama miezi 5, lazima kazi hiyo muimalize kwa miezi 5. Hatutaki tumewapa miezi 5 halafu mkaanza kufanya story ya miaka 10. Hapana. Nyinyi mna uwezo na mnachukua meli nyingi, kama ni miezi 5 hiyo kazi imalizike miezi 5. Wananchi wa Kigamboni wanahitaji huduma. Kwa vile tunaomba sana mwende mkafanya kazi hiyo na muimalize kwa wakati kama tulivyokubaliana.
Upande mwingine, Profesa Mbarawa amewataka wakala wa ufundi na umeme watakayeenda kusimamia ukarabati wa kivuko hicho huko Mombasa, Kenya, kutanguliza uzalendo kuhakikisha ukarabati unatekelezwa kwa mujibu wa makubaliano ya mkataba.
Ambao watapata fursa ya kwenda na chombo hichi au kwenda na chombo hichi kule Mombasa, Kenya, hakikisheni mnakuwa wazalendo. Hakikisheni kila kazi inayofanyika mnaiangalia na mnahakikisha kila kitu, kama kubadilisha mnabadilisha vifaa kama vilivyoelezwa kwenye specification. Hiyo ndio kazi yenu ya kwenda kuangalia mkiwa kule Mombasa.
Mtendaji mkuu wa Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania TEMESA amefanua zaidi juu ya ukarabati utakaofanyika katika kivuko hicho cha MV Magogoni.
Kivuko hiki utahusisha kazi zifuatazo. Kwanza ni zile kazi tunasema ni steel plate works, kazi za chuma. Tutaondoa mabati, yani marine steel plate yaliyochakaa ya muundo wa chini na wa juu wa kivuko, yani hull structure, superstructure na deck. Kwa hiyo la kwanza litakuwa ni kufumua hilo jumba na kubadilisha mabati yote ambayo kama inavyoonekana hata kwa macho yamechakaa. La pili litakuwa ni ujenzi wa milango mipya ya kupakia na kushushia kivuko pamoja na mifumo ya hidroliki ya kunyanyua milango hiyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, milango ile ambayo ndio magari na watu wanakanyaga kuingia na kutoka kivukoni kwa MV Magogoni imechoka sana, na tathmini ya kitaalamu ilionyesha kwamba inapaswa kuondolewa itengenezwe mingine mipya pamoja na ile mifumo ya kunyanyua na kushusha hiyo milango. Kingine katika eneo hili ni ukarabati wa chumba cha kuongozea kivuko, yani wheelhouse. Eneo la pili la ukarabati ni eneo la mifumo na mitambo ya kivuko. Katika eneo hili, Mheshimiwa mgeni rasmi, litajumuisha ufungaji wa injini mpya 4 aina ya Caterpillar pamoja na gearbox 4 mpya zitakazoendesha au zitakazoendeshwa na hizo injini.
Naye naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Musa Hassan Zungu pamoja na mbunge wa jimbo la Kigamboni Dr. Faustin Ndugulile wameitaka TEMESA kusimamia ukarabati ukamilike kwa wakati na kipindi hiki itafutwe njia mbadala.
Changamoto za usafiri zitajitokeza kutokana na kivuko hiki kuenda kwenye matengenezo. Lakini umuhimu wa kivuko hiki kufanya matengenezo ni maslahi ya kulinda uhai na maisha ya Watanzania. Tukubali kuvumilia ili wakati kinatengenezwa basi na sisi tuvumilie changamoto ya usafiri kuvuka kivuko hiki. Niombe wakandarasi wapewa kazi hii mfanye kwa uaminifu, utiifu mkubwa. Pesa hizi mmelipwa na Watanzania milioni 61 ambazo ndio hela zao. Mfanye kazi kwa uhakika na mfanye kazi kwa kitaalamu. Hatutaki mashine ije hapa ilete matatizo na ikaathiri maisha ya watu au kuleta balaa lingine na kuchelewesha.
Kivuko hichi kwa ajili ya matengenezo. Niombe sana muda ambao mmekubaliana kwa matengenezo Yazingatiwe ili kirudi kianze kuwahudumia wananchi hawa. La pili, wakati huo mnapeleka kivuko hichi matengenezo, tuhakikishe kwamba tunaweka huduma mbadala ili wananchi wa Kigamboni ambao wanategemea kivuko hichi kuendesha maisha yao, kwenda makazini na kwenda katika shughuli zao za kiuchumi waweze kupata huduma mbadala pasipo na usumbufu wowote.
Kivuko cha MV Magogoni kilijengwa mwaka 2008 kikiwa na uwezo wa kubeba abiria 2000 sambamba na tani 500 za mizigo yakiwemo magari madogo. Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.